Bwana, jana Januari 25 Simba waliweza kumtambulisha rasmi mshambuliaji wao toka Nigeria Junior Lokosa ambaye aliwasili nchini Jumamosi Januari 23. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante na karibu. Tunaambiwa Lokosa is ready. Ni kwamba Simba jana Januari 25 waliweza kumtambulisha rasmi mshambuliaji wao toka pale Nigeria Junior Lokosa ambaye aliwasili nchini Jumamosi Januari 23. Kupitia akaunti za mitandao ya kijamii ya Simba wamemtambulisha pamoja na kuweka picha zake akiwa anasaini mkataba. Lakini pia Lokosa ni miongoni mwa wachezaji walosajiliwa kwenye kipengele cha wachezaji watakaoitumikia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo Simba itakutana na AS Vita, Al Ahly na Al Merreikh. Lakini Simba wameweka ujumbe unaosomeka hivi: chuma toka Nigeria na mchezaji wa zamani wa Esperance kipo tayari Msimbazi na dili lake limekamilika. Lengo kuu ni nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, huku lengo mama likiwa ni kuu ni kombe la FA. Wameongezea kuwa Simba Super Cup inasubiri kwa hamu kubwa. Lokosa ataanza kuonekana kwenye mechi ya Simba Super Cup kuanzia Januari 27 hadi 31 jijini Dar es Salaam. Bwana ni wachezaji tu ambao wamesajiliwa pale Msimbazi na ni Junior Lokosa huyo. Kama unavyoona mambo yako vizuri Msimbazi, wanakuambia Lokosa is ready. Bwana sawa, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe kwenye channel yetu, ila kama bado hujafanya hivyo, alafu ndo mara ya kwanza kabisa uende kawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Lakini kunako habari nyingine pia ipo hii hapa. Mshambuliaji mpya wa Dar es Salaam Young Africans Fiston Abdul Razak ambaye ni raia wa Burundi ameibuka na kusema kuwa hajui ama haijui kampuni ya uwakala ya Heritage Soccer Agency kwa kuwa hajawahi kufanya nayo kazi, hivyo wanachokifanya ni kama kitendo cha utapeli. Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe kwenye channel yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo, alafu ndo mara ya kwanza kabisa uende kawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, inakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram account yetu kumbuka ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani, basi masaa 24 siku 7 za wiki. Tunaambiwa matapeli wa muibua Fiston Yanga awatukana. Ni kwamba mshambuliaji mpya wa Yanga Fiston Abdul Razak, raia wa Burundi, ameibuka na kusema kuwa haijui kampuni ya uwakala Heritage Soccer Agency kwa kuwa hajawahi kufanya nayo kazi hiyo. Anasema kwamba wanachokifanya ni kitendo cha utapeli. Katikati ya wiki hii ilisambaa barua iliyokuwa imeambatanishwa katika shirikisho la soka la kimataifa FIFA, shirikisho la soka Afrika CAF na shirikisho la soka Tanzania TFF, ikidai mshambuliaji huyo amekiuka mkataba na kusaini Yanga bila ridhaa yao kama wasimamizi wake. Mshambuliaji huyo amepiga story na Talent Online TV na kusema kuwa hawatambui watu hao wanaodai hivyo, huku akiamini ni matapeli kwa kuwa hajawahi kufanya nao kazi yoyote licha ya kuiona barua hiyo iliyoandikwa ikionyesha malalamiko hayo. Anasema hao jamani matapeli, na hivyo barua nimeiona, ni wapigaji, nikawapigia simu nikawatukana na nimewambia huo mnaofanya ni utapeli, na kama wanawafanyia wachezaji wengine huko watakuwa hawawatendei haki hata kidogo. Huwa sipendi ujinga na kitu ambacho wanachokifanya sio kabisa, kwa sababu sijawahi kufanya nao kazi, hawajawahi kunipa dili yoyote hata ya majaribio. Kwa nini waseme hivyo? Na ukiangalia hiyo barua yao imekatwa kwa chini. Nafanya kazi na wakala watatu ambao ni raia wa Misri, ila sio wao, maana hao wanaodai hivyo mmoja ni Mtanzania na tulishagombana, alisema Fiston.
ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili ambalo lilifunguliwa Desemba 15 na kufungwa Januari 16 mwaka huu hapa. Sasa Fiston anakuambia yeye hajui na hawajui kabisa. Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia kutana na notification. La kama bado hujafanya hivyo, alafu ndo mara ya kwanza kabisa uenda kawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, inakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine pia. Kwa heri. Yahe, assalamu alaikum Maalim Nadir Haroub Cannavaro, hali gani nahodha na beki kisiki wa timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans na Taifa Stars, moja kati ya ukuta imara kusini mwa jangwa la Sahara. Leo ikiwa ni Januari 24, siku ya Jumapili, napenda kukusogezea makala fupi kutoka kwa Nadir Haroub Ali Cannavaro, moja kati ya mabeki ambao walitikisa sana pale kwenye ukuta wa Young Africans ama Dar es Salaam Young Africans. Sawa, hebu ungana na mimi ni kukumbushe tu machache yale ambayo aliweza kuyafanya. Kiukweli naweza nikasema tu naziona chuki zao alafu upendo nauona kwako wewe. Naam, kutoka maktaba hebu hapa naambiwa ulicheza miaka 12 ya mafanikio pale timu ya wananchi, ukisajiliwa kutoka Malindi ya Zanzibar mnamo mwaka 2006. Ulikuja na tiketi yako kimya kimya, ila sasa Tanzania inakujua. Kutoka maktaba napata wasaa wa kutazama baadhi ya mechi zako, napata wasaa wa kutazama ile roho ya paka, ile nafasi, ile nafsi ya Franco Baresi kwenye mwili wako, ile taswira ya Alessandro Nesta wa Italia kwenye fikra zako. Kutoka maktaba natamani kukaa kimya Captain, ila nafsi inajisuta. Vidole vimeona leo niweze kufanya kitu cha ajabu na niweze tu kuandika haya kuhusu vikombe zaidi ya 12 ulivyotoa pale Jangwani, kuwapeleka mara mbili hatua za makundi shirikisho mwaka 2016 na 18, na tabasamu na kusifu ushupavu wako. Kutoka maktaba pia na bado nawaza ule usiku wa pale Misri, dimba la Borg El Arab, naiwaza ile penati yako na kitambaa chako mkononi, na tamani kufungua mlango na kuondoka, ila nakumbushwa juu ya uwezo wako wa kuituliza timu. Kutoka maktaba bado natamani urudi tena uwanjani, uwakumbushe watoto wadogo ile saa ya smart defending. Yani sisi tunahisi ni rafu ila kiufundi sio rafu. Natamani urudi tena uturudishie sanaa ya uchawi wa igiza, Master of Dark Arts. Sanaa hii ya kujilinda kama huko Italy ulikuwa Mtanzania pekee uliyemudu. Kutoka maktaba, Captain Nadir, naomba uje utufundishe namna ya pattern play, utukumbushe kidogo ukuta wako na Salum Sued au Kelvin Patrick Yondan Vidic wa Mwanza. Captain, asante kwa ile kazi na ule ukuta wa Berlin pale kwa wananchi wa Jangwani. Kutoka maktaba na habari juu ya kijana wako Abdallah Ninja, hajafika ulipotaka, hajakidhi bado vigezo vyako. Nyanyua simu mpigie, mjulie hali, kisha ujue nini tatizo. Lakini kutoka maktaba, kwa niaba ya wananchi tunasema asante sana Captain Nadir. Nipo na earphones hapa nasikiliza Joh Makini, anaziona chuki zako ila upendo anajiona yeye. Tunawakumbusha watoto wa mtaa, hizo ndoto zisishie Kisongo wala Segerea Keko. Bwana, hii ni makala moja ambayo iliandaliwa na Captain Nadir Ali. Hata ni moja kati ya watu ambao wameandika vizuri sana, nami nikaona niweze tu kukusogezea japo kwa ufupi. Kutoka Talent Online TV niseme asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe kupitia chaneli yetu, lakini kama bado basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu tu. Niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine pia.